Just come. Mwaibishe shetani asirudi katika maisha yako.
Peperusha mikono yako kwa Yesu namna hii. Asante.
Bwana asifiwe. Naona ni usiku na sioni watu wakija. Hao watu walikuwa na nini? Ama ni wakuzaa wanaenda kufanya test kwanza? Matasa. Yeah, there is something you cannot know until you go and practice. So I don't know who are these people here. Mimi najua watu wamefunguliwa. Mama, tuambie umefanyiwa nini?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kwa majina naitwa Gladys Mapenzi, nimeokoka. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi nimekuja hapa mbele kwa ajili ya huyu mtoto wangu. Mtoto wangu alikuwa ananisumbua sana muda mrefu, ana miaka 3 tangu nimzae. Yaani tangu ni ashikwe na ugonjwa kwa ufupi, poleni. Sasa alipokuwa ni mgonjwa wa kichwa kinatoka vidonda miguu, yani kila mahali kienda hospitali ambapo ana allergy. Lakini kuanzia juzi akaanza tena, ilikuwa inaenda inarudi, inaenda inarudi. Lakini jana kwa mtumishi wa Mungu alikuja akamwombea hapa mbele kwa nyumba, nikaenda kumuosha, alitoka usaha ambayo hata sijawahi kuona, alikuwa kama design ya mrefu. Huyu yenyewe naamuka nikampata vidonda vimekauka mpaka saa hii namuona bado.
Wapi makofi mazuri? Shangilia Yesu ametenda. Kwa hivyo vidonda vilikauka
Vidonda vilikauka kuanzia jana, baada ya kuomba kwa jana alikuwa amefunga kitambara. Ambaye alimuona jana alikuwa amefunga kitambara. Mpaka mtumishi wa Mungu yule ambaye yuko pale akasema kwamba kesho mlete aje aombewe na mtumishi atakuwa ametoka Nairobi. Mimi nikamwambia kwamba ni sawa. Ndio nikamuosha akatoka kama mrenda kwa kichwa, ateleza ateleza. Alikuwa nikimuosha analia, na baba, mama nisamee, mama nisamee, mama nisamee. Sasa akanasikia ule uchungu. Lakini jana nilipomuosha hakulia, hakufanya lolote. Ilikuwa kama ni mrenda watoka.
na amelala vizuri.
Amelala vizuri sana, vidonda vimekauka.
Na leo ameamkaje?
Leo ameamka vimekauka vidonda.
Kwa hivyo yuko salama.
Yuko salama, nimeshukuru Mungu.
Pigie Bwana Yesu makofi mazuri kwa kazi yake njema. Iwe.
Amina.
Hiyo vitu ingekuwa labda vya kumaliza huyu mtoto maisha yake asiwe na amani, lakini Yesu amemhurumia. Tunamuomba Bwana amrudishie ngozi yake ya kitoto, asikauke kama wazee wa zamani. Na Mungu akubariki sana. Na kesho wewe unakuja kanisani ama ndio tukukosa? Ulisikia gari inakuja hapa?
Napajua kanisani.
Ulikuja huko?
Sijawahi kukanyaga kanisani.
Hujawahi. Tumekuja kukuchukua.
Lakini kanisa nilitembea nyingi sana yani kwa ajili ya huyu mtoto wangu.
Oh, ulikuwa unazunguka kwa ajili ya huyu mtoto.
Mm.
Sasa katoto kanabii kamefanya hayo. Unajua baba ni baba. Yule alihubiri hapa jana, yule kijana wangu yule.
Amen. Nimemuona.
Baadhi ya vijana wengine. Sasa inamaanisha Mungu anaweza kufanyia makubwa zaidi ukija. Sawa sawa.
Nimeshukuru sana. Amen.
Usibaki hapo ukaendelea kuhangaika kwa makanisa. Mungu tusaidie. Kazi hiyo njema. Basi kwa sababu